Kimoja.
Anapiga tatu manake.
Bwana, unajua leo kwanza, leo ni burudani. Leo ni burudani ambayo huwa inajulikana siku zote kwa mnyama bila wasiwasi. Huwa sisi hatukoseagi katika maisha yetu yote.
Oya, kulia hamna.
Hatuna pressure. Kwa hiyo leo jinsi ilivyo leo mida saa 10 saizi baba anatafuta chakula cha watoto. Ikishafika mida saa moja moja hivi tunasupport ndugu zetu Azam hapa, at least tuwaliwaze angalau kidogo. Ikishafika majira saa 3 hivi, ile mida sasa watoto wamelala, baba kashaandaa chakula kuanzia saa 10 ndio sasa tunasubiria bibi harusi afanyeje, aandaliwe vizuri. Sasa huko sasa kinachofuatia kule ni dufu. Sasa watachagua kama wanataka kile kidogo dogo kile watapiga, kama wanataka ile kubwa kubwa ile watachagua. Lakini kule ukisikia Rabbana atina fid dunya hasana, atina fid dunya hasana, ya Rabbi tunakuomba, ya Rabbi tunakuomba, kwa dua hii tunajua kabisa Yanga tunafungwa, kwa dua hii tunajua kabisa tunafungwa, tunajua kabisa. Na maana yangu, mbona amekatisha?
Ngoja tukupe Kichina.
Mimi nina maana yangu, nina maana yangu, umenielewa?
Sikiliza, sisi Kichina.
Lakini kwa sababu unavyosema Yanga tunafungwa, au kwa sababu itakuwa kwanza ungesikiliza, umenielewa eh? Kwa sababu gani? Yaani Yanga kwa sasa hivi wanasema mpaka mashabiki wa Simba wanatusapoti kwa sababu wanajua na wao wanasema tunaungana kwa pamoja kwa sababu wao timu ya nini? Ya wananchi. Umeshaelewa eh? Kwa hiyo dua wanaiomba wao, mwisho wa kusema badala wao washinde ndo wanasema na sisi Yanga tunafanyaje? Tunafungwa. Sisi hatuna ukona nini na Yanga. Lakini tunachokisema hivi, sasa hivi tuna Guardiola, Mgunda. Mgunda huwa akoseaje?
Wacha wewe, boli itembee.
Eh?
Boli itembee na kwambia.
Ah, yani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Mgunda ni kocha ambaye yani anafundisha timu ya daraja la juu. Sasa hivi tunachokiomba sisi viongozi wa Simba napokaa, waite Barcelona tucheze nayo. Hiyo ndio level yetu.
Barcelona tena.
Hey, dada, Barcelona.
Wacha wewe.
Hey, sisi sasa hivi masuala ya kuwaza eti hiyo ndio level.
Hizo ndo level zenu kumbe.
Hatuwezi kuiwaza Yanga eti tuwaze Yanga, tuwaze Ndanda. Sasa hivi mimi ninachoshauri Al Ahly wafanye kitu kimoja. Ile Al Ahly waiazime hata Mbeya City, wafanye wao ndo Al Ahly, alafu wacheze na Yanga. Yanga bado atafungwa kwa sababu hana uwezo. Yaani uwezo wake yeye ni kuifunga nini? Kusema tuna uwezo wa kuifunga Simba, lakini sisi tunampa nini? Akae kidogo ajifariji. Kwa sababu mwenzetu kimataifa hapawezi. Kimataifa fanyaje? Hapawezi.
Kimataifa ni kwa nani kwani?
Ha, kimataifa dada, kule kunakaa Putin. Putin.
Putin ni nani tena?
Putin mjui? Kule kunakaa kina Obama, wanakaa yani watu wakubwa wakubwa huko.
Simjui. Hiyo Simba ndo akina Obama.
Simba ni akina Obama, kina Van Damme, kwa sababu yani sisi hapa nyumbani hapa hatuna, yani tunaona watoto wadogo. Huwezi ukacheza kila siku na mtoto mdogo hata siku moja, sio size yetu. Tushachoka kucheza cheza na watoto wadogo. Tunachokiwaza sisi sasa hivi, umesikia huko eh? Umesikia hiyo? Hiyo unaisikia, unaikumbuka ya Nkana? Baraka Mpenja anakwambe, anasema hivi, anakwenda nani? Luis Jose Miquissone. Akimpatia Miquissone anachukua Chama. Chama anachukua pale anapatia Jonas Mkude. Mkude pembeni huko anapatia John Bocco. Boko anakwenda nao. Boko anakwenda. Boko anakwenda. Anamrushia Miquissone. Miquissone anakwenda, anampatia nani? Anampatia Chama. Chama anakwenda, Chama anakwenda. Kagere! Kagere amepiga kosa pale. Akachukua Jonas Mkude. Jonas Mkude. Mkude!
Shida imeingia.
Mashine imeingia. Hiyo ya Nkana FC. Hiyo ya nini? Ya Nkana. Mpaka akasema
Mmetikisa nyavu.
mpaka akasemaje? Bwana wewe Mkude wewe, huyu ana familia huyu, anategemewa huyu, utaua wewe. Kwa sababu gani? Hayo mambo Triple C Mwamba Lusaka anachukua, anadonyoa, akichungulia anadanganya anaenda huku, kumbe anaenda huku. Wapinzani wanateseka. Kwa hiyo hii sisi hatutaki kupata tabu. Dada, mimi kwetu Tanga, Mgunda swaiba yangu. Nakwambia Wasambaa tuna tabia moja, tunasema hivi: ukila pagumu utakula palaini, au wanasema ukija hetoka na uje hegea, ukija hegea na uje hetoka. Manake nini? Ukila pagumu utakula palaini. Pangani huwa siku zote ukishaingia katika mamboni yale, ukishapotea mpaka sisi wenyewe tukutoe. Ah, ameakanyaga. Na sio hao tu, Yanga washakubali lazima wataingia wapi? Amboni, pangoni, kwenye yale mapango ya chini.
Shukran sana.
Haina.